TASHICO kwanza ijulikane, TASHICO kama chombo cha usafirishaji wa abiria kwa njia ya maji, abiria na mizigo, kipaumbele chetu cha kwanza ni usalama. Kwa hiyo hatua tunazochukua ni kuimarisha zaidi usalama kwenye vyombo vyetu, viwe vyombo vilivyoegesha au vinavyofanya kazi. Changamoto za namna hii zinapojitokeza ni sehemu ya kutufanya sisi tuzidishe usalama kuliko ilivyokuwa. Tunajali usalama na tunajitahidi kufuata zile hatua zote za kiusalama kama inavyotakiwa kwa mujibu wa sheria za usafirishaji kwa njia ya maji. Lakini sasa tunachoweza kusema ni kwamba tutazidisha kuweka usalama zaidi, ikiwemo kutumia sasa njia za kisasa, ikiwemo kufunga kamera, lakini kuna kuweka ile mifumo ya kiusalama kama alarm. Hizi meli zetu zimetengenezwa zamani, ile mifumo ya kisasa kama alarm, iwapo kuna mahala panaingia maji, moshi, haikuwepo. Lakini tunavyoenda kwenye matengenezo na marekebisho, sasa hivi tunahakikisha kwamba ile mifumo ya kisasa ikiwemo kufunga alarm na kamera maeneo yote muhimu inakuwa ni sehemu ya marekebisho ya meli zetu. Kwa hiyo tunaamini jinsi tunavyoendelea kuzifanyia matengenezo na kuongeza umakini, kutumia system za kisasa, mifumo ya kisasa ya usalama, haya matukio baadaye yatabaki kuwa ni historia.
Tulipokea taarifa ya meli ya Serengeti kuingiwa na maji na eneo la nyuma kuzama. Tukafika na tulifika majira ya saa 8 usiku, tukaangalia hali jinsi ilivyokuwa. Kwa wakati huo kulikuwa hakuna uwezekano wowote wa kufanya namna ya kuweza kuisaidia, kwa maana kwamba tayari ilikuwa imeshafika chini. Kwa hiyo baada ya hapo ni taarifa zilisambaa kwa viongozi kwa ajili ya taratibu kufanyika za kuweza kunyanyua, kwa maana ya kwamba kwa tarehe 26 asubuhi sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tulifika eneo la tukio na tukashirikiana na vikosi vingine vya uokoaji, kwa maana ya kwamba divers kutoka TPA, divers kutoka TASHICO na divers kutoka Polisi Marini. Kwa hiyo sote kwa pamoja tulitengeneza timu ambayo tulishirikiana kwa ajili ya kusaidia ni namna gani tunaweza kuinyanyua hii meli. Divers, kazi kubwa ambayo tunaifanya sisi ni kuifunga meli katika chombo ambacho kitaiwezesha hii meli kunyanyuka.